Kwenye zama tulizonazo hatuwezi kutegemea serikali au taasisi zake au taasisi za umma zikafanya kila kitu zikamaliza. Tunahitaji sekta binafsi, na sio kwenye nyumba tu, karibu kwenye kila eneo kwa sababu tunahitaji sekta binafsi. Sasa unapokuwa na sera namna hiyo ambayo inaeleweka lakini pia inavutia, ni rahisi kuivutia na kuikaribisha hiyo sekta binafsi. Ombi letu na msisitizo wetu mkubwa kama kamati ya Bunge, sekta binafsi sio tatizo. Kinachotusumbuaga ni mikataba tunayokuwa nayo tukikutana na hao watu wa sekta binafsi. Pamoja na sera hii kujieleza vizuri, bado msisitizo wetu kama kamati kwenu kama shirika, lakini pia kama serikali, ni kuendelea kuzingatia maslahi mapana ya taifa, maslahi mapana ya shirika kwenye mikataba hiyo tunayokwenda kuingia na hao wabia wetu, ili tuwe na mikataba ambayo kama sera inavyotuelekeza itakuwa na manufaa kwetu kama shirika, lakini itakuwa na manufaa kwetu kama taifa.
Kwa kweli kama serikali tumejipanga vizuri sana, kwa sababu mara nyingi sana mikataba hii ambayo imetangulia inatufundisha sasa kuwa na mikataba iliyo bora, na tunakwenda kuboresha, kwa sababu ubia huu tunaokwenda kuingia, tunaingia na watu mbalimbali ambao wana tabia tofauti tofauti katika kusimamia miradi yao. Wengine wanakuja kiujanja ujanja, anataka anufaike yeye kuliko serikali, lakini kwa maana ya uainisho wa mambo yatakayoingia kwenye mikataba yote itakuwa ni kulinda maslahi ya serikali kwanza na mashirika yale ambayo yako chini ya serikali.
Kuwa tutapata hao wabia, lakini tuwe makini wakati wa kutayarisha mikataba na kusaini na hao wabia, ili mikataba hiyo mwisho wa siku iwe na tija kwa serikali, kitu ambacho sisi tumekifanya na tumekizingatia, na ndio maana umeona tumekuwa na hatua mbalimbali za utekelezaji. Tunapotangaza mradi, baada ya hapo kunakuwa na wasilisho la hao wanaotaka hiyo miradi, lakini hatuishii hapo. Baada ya wasilisho hilo tunakuja kufanya uhakiki, tunaita due diligence. Baada ya due diligence tunakuja sasa kukaa na hao wabia kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanakuwa hapo kwenye mkataba. Lakini katika utayarishaji wa mkataba, sisi ni taasisi ya serikali, mikataba hiyo inapitiwa vile vile na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya mikataba hiyo tayari ilishapitiwa na mwanasheria mkuu wa serikali, akaturejeshea. Sasa kila mkataba unakuwa na mambo tofauti, thamani ya mradi, michoro yake, pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo tukishamaliza hatua ambayo tumeifanya mpaka wiki iliyopita, wabia wetu sasa hivi wanaenda kutayarisha michoro sasa ya kina, tunaita detailed design, pamoja na bills of quantity ambayo inaonyesha sasa thamani ya ujenzi wa miradi hiyo, ambayo inakuwa ni sehemu ya mkataba. Kisha tutairejesha tena kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kufanya uhakiki. National Housing inaitikia mikataba na wabia hawa, je, ni mikataba ambayo ni mizuri, lakini vile vile ina tija? Kwa hiyo mambo yote hayo yanazingatiwa. Lakini ilikuwa ni angalizo zuri kabisa la kamati kuwa hilo swala tulizingatie.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.